Yaani kama trekta linajikwamua ndio gia ya mwisho ya kununua. Haki ya nane nasema CCM, iwe mvua liwe jua, na 20 mnaanza kupukutika. Mmeshindwa kuzungumza, kuwashawishi watu kwa sababu wanaona mna lugha zile zile zisizobadilika. CCM unamtongoza mwanaume mwenzako. Sielewi huyu Mollel simu ya kwanza kwamba njoo tuongee alipokeaje? Mwanaume mzima nisikilize. Sasa nitakusikilizaje? Tuna kiasi kidogo. Unanunuliwa mwanaume. Sijui ulianza kukubali simu ya mwisho ulisemaje Mollel? Ndio nimekubali au acha nifikirie au tufanye sasa. Maana tunaowaonga wanajulikana. Wewe mwanaume umeanza sasa. Sikia basi nani? Basi sawa. Alafu unataka watu warudie tena kukupigia kura wewe. I say yule ni mtu mzima, hamwezi kumshikia fimbo kumpiga, fimbo yake ni kwenye kura. Akajifikirie yeye na uzao wake ambao naenda kupata rana. Mollel mimi niko hapa. Na 20 hawakupi tena CCM hata kuthubutu. Makeri ni chama, hata alifuati kanuni, hata maoni wampate nani mbunge hawakufanya. Yapo hapa kama mazuzu tu ma CCM mmekaa, amepitishwa aliye bora aliyetoka Chadema. Eti ndio bora Chadema zaidi. Anatoka saa 4, saa 8 utakuwa mgombea ubunge wewe. No maoni. Alafu mko hapa mnafuata tu kama mkia kondoo, hamna la kusema. CCM hamjafanya maoni, mumpate nani awe mbunge? Leo mnasema Chadema wabaya, Chadema wabaya, Chadema wahuni. Mbona mbunge mmemnunua saa 4 saa 8 mnasema wewe ndio tunakuamini? Ah, jamaa noma sana, sio? Ndugu zangu, nchi hii haina mbolea hasa ya wilaya. Nikiwauliza hapa Karansi kama mmepata mbolea kwa ajili ya mahindi, nchi chini ya Magufuli hawana fedha ya kuagiza mbolea nje ya nchi. Rais, tulikupataje brother? Kwa bahati mbaya au kwa uhakika, hata mimi ningekuwa rais kwa wiki moja, ungeona ninavyonyosha mambo. Haiwezekani badala ya kuagiza fedha mbolea unaanza kuhangaika kuwanunua kina Dr. Mollel. Unaanza kununua madiwani. Imekuwa project ya taifa, project ya CCM, project ya Chama cha Mapinduzi. Mnanunua watu, mnarudia kila wakati, utafikiri ngoma za Kizaramo. Ijumaa ngoma, Jumamosi ngoma, Jumapili ngoma, mwanamke hajarudi nyumbani. Yaani fedha ambayo tungeweza kununua mbolea kuagiza imeenda kuwapigania tena akina Mollel. Hii ndio Tanzania sasa. Lakini nimalize kwa kusema ili nitoe nafasi kwa mgeni rasmi kwamba hapa kuna second master wa sekondari ya Karansi. Mnisikilize. Huyu mwalimu ni mwalimu wa pili. Ni mwalimu kijana. Anaacha kufundisha shule ya Karansi, watoto wenu wafaulu, anashinda kwenye kazi za Chama cha Mapinduzi. Si mwingine anaita Lelanga. Lelanga, muogope Mungu. Afu serikali angekuwa mwenyekiti wa Bavicha wa Chadema ndo anazurura kwenye kazi za vyama, anaacha kufundisha, wangekuwa wamemtumbua. Jamani, nasema uchaguzi huu mshirikisheni Mungu. Mnaosali ombeni kufunga, mseme Bwana Mos Elvis na Dr. Mollel, Mungu naomba unionyeshe. Wanasiasa wamesema yao, lakini wewe Mungu hebu nipe nani nikamchague.